Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumanne ni mtanange ambao utakwenda kukikutanisha kikosi cha Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa KMC Complex wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 9 ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba katika msimamo wapo nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 8, wameshinda michezo 6, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 16 huku wao wakiruhusu magoli 3. Simba wana goal difference ya mabao 13 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na JKT Tanzania ambao wapo katika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo 9. JKT Tanzania wameshinda michezo miwili pekee wakitoa sare michezo 4 wakipoteza michezo 3. JKT Tanzania wamefunga magoli 7 huku wao wakiruhusu magoli 8 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha head to head katika michezo 9 ya mwisho Simba kukutana na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, basi mnyama Simba ameshinda mara 8 huku JKT Tanzania yeye akishinda mara 1. Hakuna sare katika michezo 9 ya mwisho ambayo Simba wamekutana na JKT Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi bora kabisa ambayo inasubiriwa kuona, kwa sababu tutakwenda kumshuhudia mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Simba John Raphael Bocco kwa mara ya kwanza anarudi katika mechi za ligi kuu ya NBC akiwa na waajiri wapya ambao ni JKT Tanzania, bila kumsahau Saidi Hamisi Ndemla, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Simba naye yuko pale JKT Tanzania. Shinza Ramadhani Kichuya, Hassan Dilunga nao pia wapo pale JKT Tanzania. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo inakwenda kuwakutanisha wachezaji wenye standard nzuri ambao wataweza kupambana dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa, ambapo pigo hili kuna nyota wake ambao watakwenda kukosekana katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred. Nyota wa pili ambaye Simba watamkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza ambaye naye pia anauguza majeraha yake. Nyota wa tatu ambaye Simba watamkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma ambaye aliumia katika mchezo wa Kariakoo Derby. Nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Awesu Ali ambaye aliumia katika mchezo wa Simba ambao wametoka kucheza hivi karibuni. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Elie Mpanzu, mchezaji ambaye Simba wamemsajili lakini bado hajaweza kuruhusiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa katika mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ni golikipa Aishi Manula na mchezaji Valentino Mashaka ambao walikuwa Mauritania wakicheza mchezo wa kufuzu chani dhidi ya Sudani, mchezo ambao Tanzania tumepoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo tunaona Manula aliweza kusimama katika milingoti mitatu kwa Valentino Mashaka naye pia akipata nafasi ya kucheza mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwakosa kuelekea katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania.